Okay, and whoever has the nicest statue shape wins, and whoever moves loses, okay? So are you ready? Okay. And move, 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 go crazy, run around, run around. Go crazy, go crazy, go crazy, and stop! You lost! Okay, now you're gonna judge with me, okay? So move, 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 move. We're gonna go again, okay? And move! Go, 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 move, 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 do something crazy. And stop! And you lost. Okay, these are the ones remaining. Again. And move. Go, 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 go. And stop. You move. This side. These far left. Okay, now move. Go, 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 and stop. Okay, now three of you are remaining. You're gonna help me see who moves, huh? And move. Go, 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 stop. Two are remaining. Now one of you will win, okay? And move. Go, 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 stop. Who's moving? Who's moving? I have to go work, okay? Bye, boys. Bye. Bye.
Had names like mine.
Yes, something like that. They begin with O.
Not are Luos.
Yeah.
Not are Luos.
Inanuka vibaya inatumika huko.
Si lazima mama, unajua mimi hata umeambiwa kisa hiyo eh tulisema kila kitu, lakini wacha juu mimi kwa kweli hata inatoka si wewe ni kunipigia
Asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. Na bado tuko tu. Shetani atadu. Sasa, good afternoon once again.
I'm Rose Ayere. I am the Senior Chief Mathare. Before we start, we want to start with a word of prayer. Wapi huyo pastor? Can you introduce yourself?
Good afternoon. My name is Geoffrey Ru. I'm the Assistant Chief of Hospital Ward of Mathare Sub-Location across the bridge. That is where I am. Karibuni sana.
Thank you.
Who is the Assistant Chief Mlango Kubwa? So Mathare is divided into 3, 3, 6 wards. Aya jangu. Kama ni sebo nyabo. Yo. Thank you so much. Mathare is divided into 6 wards. We have this ward where we are is Mlango Kubwa ward. That far end where you are from Madam's office is Coastal Ward. We have Mabatini Ward, Ngei Ward, Huruma Ward, and Kiamaiko Ward. In Mathare Division, administratively, we have only 2 divisions, Huruma Division and Mathare Division. In Mathare Division, we have Coastal Road and Mlango Kubwa. We have 2 locations within Mathare Division, Mabatini location and Mathare location. Within those locations, we have 6 or 4 sub-locations. We have sub 1 sub-location where we are, Mlango Kubwa sub-location, Kiboro sub-location, Mabatini sub-location, and Mathare sub-locations.
And you oversee all of them?
Yes. So, I oversee all of them. So today, the Assistant Chief Kiboro is just on his way coming, but I also have the village elders. We have the village elders. The village elders in the house. Can you kindly stand? Hebu muamke muonwe. We are supposed to have 10 of them. Mlango Kubwa has 6. 6 village elders. You are not a village elder. You are a nyumba kumi, but not a village elder. Village elder. Village 1. Wapi Kamulu, Kamil,
Wako kwa njia.
Maisha na nani?
Wote ndio Na kasisi.
Na Kasisi.
Yeah.
Okay, village 2. Your name?
I'm called Michael. I'm called Michael Muigai, ni MGCI Kampala.
So this is village 2. And we have a village called Kampala Ndogo within village 2. James?
James Mwanzia, Kona Village.
Village Kona is just
Hiyo pande ile mahali kuna junction pale.
50 meters from this place. That is Kona. And we have a representative representing the Baganda, and she's also a village elder, a CHP, and also representing the Baganda community. Is here.
My name is Salim Wamono. Ni kiongozi vile mmesikia senior elder anasema, na mimi nakaa hapo Kampala Ndogo. Asante.
We have the village elder, we have the Nyumba Kumi. Salim has a committee representing the Baganda community. Wapi ofisi ya Salim? Chaledi. Na timu yenu, hebu muamke ofisi ya Salim. Chaledi. Na wale ule mzee ako wapi? Ule wa village 1. Huyu. Huyu, yes, you. This is the team that represents the Baganda within this area. They can do arbitrations, they can talk their language, they can eat together, they can fight at times.
They're Ugandans.
Yes. These are Ugandans. All of them.
Really?
Si msimame, musalamiane kwa Baganda. And use the Baganda language. Yes. So these are Bagandas, yeah?
Yes.
Yes. Simusalamie mama kwa Baganda. I start with you, the chair. Chair, Beatrice. Salamiana kwa Kiganda. Vile siku ile ulisalamia the ambassador. Kuja usalamiane kwa Baganda. Kiganda, yes?
Ndochando nyabo, kale nyabo, kale bambi, tweyanza basanga.
Sanyuse. Mama, nsanyuse okulaba.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nnyo kujja.
Sasa wanaume wa Kenya, that is it.
Kale.
Where the men? Where the Kenyan men? That's how they do it.
Nyabo.
That's how they do it.
Okulaba.
Mwebale kukola emirimu.
Embassy eno
It's very different from
Just curious.
We don't know.
Baliwo bangi.
Chief Rose, with all protocols observed. Good afternoon, everyone.
Good afternoon.
My name is Inspector Halake. I'm based here at Mathare Police Station. I'm sure most of you know me. Watu wa Kampala ndogo, nani anijui? Kuna mtu anijui? Good. So I've been here for now 3 years in Mathare Police Station as the OC crime. Na we've done a couple of meetings, na especially Chief Irungu. Tumekuwa na similar forum hata last month but one. This is the second one we are doing, and we've decided to do it over here. So before I say much, let me introduce my team. I am here with one of my officers from Mathare Police Station. I work with him very closely, ananisaidia cases za gender. Njogu, you can stand up. You can say hi to people, at least briefly.
Good afternoon, everyone. My name is John, and I work with Madam Halake at Mathare Police Station.
So, another, I say it's exciting, is that I am with a team. This team is here, courtesy of me. And it is, let me say, it's courtesy of MIDRIFT. There's an organization called MIDRIFT. I have been working with them. There's a program I was doing with them. Now, actually, Irungu, Chief Irungu, ako aware, and some people tulikuwa na wao, tulisema tunatafuta gender desk hapa Mathare. We want to establish a gender desk in Mathare Police Station because that is one of the crises that we have here. So, and one of the things, one of the, I don't know, motivation or something that pushed me to even be able to push for that gender desk is this program that was done by MIDRIFT. Yeah, there's a program. You allow me to speak a bit of Kiswahili because of the locals. Kuna hii organization inaitwa MIDRIFT. Wakaniita kufanya a program with them. Inaitwa Place Based Leadership. Hiyo program, ile ujuzi nimepata ndio ilinifanya nipate motivation ya kutafuta hii gender desk. And now I want to introduce that team with their CEO being here. I will introduce the CEO, alafu yeye ata introduce his team. Mr. Omondi, karibu, and you can introduce your team.
Wana Mathare, hamjambo? Naendelea vipi huko? Kwa majina mimi naitwa Joseph Omondi. Na nimetembea hapa na kikosi nzima kutoka kwa shirika letu ambalo tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na Madam Halake hapa. Huyu madam katika utekelezaji wa kazi yake ameonyesha mfano mzuri sana wa polisi kufanya kazi na raia kutatua matatizo ya mtaa. Ukweli ama ukweli? Ukweli, eh? Tumpigie makofi madam kidogo. Kwa sababu lengo letu katika mitaa kujenga uhusiano kati ya polisi na raia. Umesikia hapa kuna watu wa nyumba kumi, si ndio? Tukijenga hiyo uhusiano tunaweza fanya kazi bora, tunaweza kuwa na mazingira bora, tunaweza kuwa na usalama, na usalama inaleta maendeleo. Lakini wacha nitaje kikosi ambacho nimekuja naye hapa.
Ile kazi nzuri ambayo nyinyi mnafanya na madam, ndio sisi kama waanzilishi wa hili shirika tumesema tuje tuwatembelee. So niko na mwenzangu hapa, atakuja hapa, anaitwa Walter, ajitaje na aseme kwa shirika yeye ni nini kwa shirika.
Hamjambo. Mimi naitwa Walter Mwania, nafanya na shirika la MIDRIFT, na mimi sio mgeni sana. Miaka 20 iliyopita nilikuwa na rafiki alikuwa anakaa pale inaitwa police what? Depot. So nimetembea tembea hapa na nimeshukuru nimefika huku, so asanteni sana.
Asante sana Walter. Yeye ndiye anaangazia coordination ya miradi zetu ambazo tunafanya Kenya. Karibu sana Leonard.
Yeah. Hamjambo. Hata mimi sio mgeni. Zamani sana nilikuwa naishi na Mathare North. Na nilikuwa nakuja kutembea hapa. Na mara ya mwisho nilikuwa hapa nilikuwa naambia nilikuwa 1996. Ndio mara ya mwisho nilikuwa natembea tembea wapi? Hii kulikuwa na marshes. Unajua zile magugu yanameamea hivi. Si unakumbuka? Ilikuwa hapa, hakukuwa na nyumba nyingi hivi. Ilikuwa nyumba kidogo kidogo. Sasa hiyo ndio mwisho nilikuwa wapi? Na kuna watu naona hapa walikuwa idea. Hawakuwa wamezaliwa, walikuwa idea. Si ndio? Walikuwa idea, eh? Ama walikuwa mistari. Siku hiyo hao walikuwa mistari ya baba na mama. Siku hiyo ndio nilikuwa hapa mwisho na nimefurahi kurudi. So, asanteni sana kwa kuja.
Tuko pia na wale ambao wako kwa ofisi yetu ya Nairobi. Tuko na ofisi nyingi. So
Thank you, Chef Rose. Thank you, Joseph. This is Rafat from Jordan.
yeye ni Rafat kutoka Jordan.
My team from Naya team, head of programs, Tair Kiswani,
Wako na shirika ambayo inaitwa Naya, na huyu ndiye anashughulika na mipango za miradi zao.
Hala Khilfa, Maram Abu Daya, شركائنا من Dignity أيضا رهف عودة، و team leader رهف جغبير.
It's Hala, not Rahaf.
هلا جغبير، هلا جغبير.
Hi everyone.
لا لا بطلنا عليك نسي. هلا جغبير. Thank you, Chief Rose. Thank you for everything. Thank you for lessons learned. We are gratitude, fully gratitude and respectful for your warm welcome.
Tunashukuru sana kwa vile mmewakaribisha na furaha nyingi. Asante. Father, babangu alienda Uganda akiwa kijana mdogo. I'm telling them my father went to Uganda when he was still a young man, not married. Then my father met my mother in Uganda. So most of us are born in Uganda. You see, most of us are born in Uganda. So we have a relationship, very, very respectful relationship with Uganda because of that. It's only 1971 when Amin decided to be Amin, then we left. But we really loved Uganda that time. So we have a delegation. Tuko pia na shirika ambalo pia tunafanya nao kazi kwa ukaribu, ambao wametoka Uganda, na ningependa kiongozi wa hiyo msafara kutoka Uganda, Madam Jill, ukuje usalimie watu wako wa Kampala ndogo. Karibu. Can just stand there and greet.
Asante. Hamjambo. Aha, nimeshukuru sana kuwa hapa. Jina yangu ni Jill Chatuheire. Nafanya kazi na kiongozi cha Dignity. Dignity ni kiongozi kinatoka Denmark, lakini kinafanya kazi Afrika. So Uganda ni one of their offices. Tunashukuru kuwa hapa, kukuwa na nyinyi na mtufundishe vyenye mnafanya kazi mzuri ya hapa.
Na sisi twende Uganda tufanye na watu wetu vitu vizuri kama yenyu. Thank you sana.
I don't know if you have the better Swahili because she's good. Si mmesikia hapo sawa? Sasa tuone Sebo naye kama ataongea hiyo.
Watu wa Mathare, habari. Now me, I don't have a lot of Swahili. That is enough for you. I use it sparingly because I don't want to Swahili to get finished from me. But bantu wa Kampala ndogo mulio mutya? Mujebale. Muturepresentinga bulungi eno. Muli bantu balungi. Balungi. Katonda yebale. My name is Alex Chigoye.
Jina lake ni Alex Kigoye.
I work with an organization called the African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims.
Wanafanya na shirika ambalo zinaangazia watu ambao wamepewa dhuluma ambazo maybe ambazo zinawasumbua sana na mambo ya msongamano wa mawazo.
So the organization does similar work like MIDRIFT in Uganda.
Wanafanya kazi ambazo pia sisi kama sasa shirika huwa pia sisi tunafanya na tunafadhiliwa na mfadhili mmoja.
And we are here to also experience what is being done in Kenya so that we can pick lessons as well of the things that we can also duplicate in Uganda.
Wako hapa Kenya kuangalia ile kazi nzuri tunafanya, na kama pia wanaweza chukua mfano huo waende wafanye kule Uganda.
Thank you for welcoming us.
Nashukuru sana kwa kukaribisha.
We feel happy to be here
Wanasikia raha sana na furaha sana kuwa hapa.
and very eager to learn and to listen from you.
Wako na hamu ya kusikiza na kuona mambo ambayo tunaweza fanya pamoja.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Huruma ama wanaenda Pangani ama wanaenda Muthaiga Police Station, but saa hii station iko hapa. But kwa hii station shida yao kubwa walisema ni gender desk. Hawana gender desk na inakuwa shida saa zingine hiyo cases za gender kuhandliwa. Our part, they don't get the privacy that they deserve and confidentiality when reporting such matter to us. And it is true we don't have a gender desk. So with my team, tulikuwa a couple of us even that time, we noted the points, but tukaona kwa hiyo nini yote ile crisis kubwa sana ni hiyo gender desk ndio wanataka wapate, ndio tuweze to handle hizo cases za nini. Although tulikuwa tunajua we also need to do a bit of sensitization. Na chief akapropose and other members as well wenye wako hapa, si I see couple of people wenye tulikuwa na wao kwa hiyo meeting here. So chief proposed that the biggest crisis about GBV, of which I can also confirm that I get most of the GBV cases, especially defilement, from Kampala Ndogo. I get a lot of them. People are not so enlightened, like it is wrong. Community, like you're seeing someone living with a 13-year-old man, like a wife, and you are saying nothing about it. So Chief proposed that this time let's do a meeting here and a bit bigger one so that we sensitize people on that. So on that note, I want to hand over the meeting. Unajua chief ndio anakwanga na community. Sisi mnatuletea huko tukiwa huko. So it's the chief who is with the community every day na anajua shida ya community. Tukiwa na gender desk, importance ya kukuwa na gender desk. One, ukikuja station unapata hiyo privacy. You don't have, si, unajua in a police station normally desk iko hapo, unasimama hapa unasema shida yako yote.
You don't get that privacy that you deserve. And you see, victim of gender-based violence at times already ako traumatized, unaambiwa sema shida yako hapa, then unapelekwa kwa ofisi. But when you get a gender desk, you get that privacy that you need. Unapelekwa, ukifika unareceiviwa, unapelekwa kwa, you are taken to an office which is private, alafu unasikizwa, unapewa the empathy that you need, unakuwa comforted, and then sasa story yako inasikizwa, alafu unasaidika. That is one importance of gender desk. Another importance of gender desk is, gender desk ikikuja, it's normally complete. Inakuja iko na mali ya kurescue, inakuja here we get cases where a lady has been battered, she comes to the station at 2 a.m. Bwana amemfukuza. She reports the case. Because we don't have where to keep her, she reports and goes back to the same house. But once we get the gender desk, we are able to get a space where we will keep her mpaka asubuhi so that she can be even taken to the hospital or as we get a rescue center. Because most times, the people we work with ni Shofco really wanatusaidia, but they are overwhelmed. At times unawapigia, they tell you our rescue center here is full. We have one in Ruben. That is 2 a.m. Tunaambiwa use your own means to take the victim. But once we have our gender desk here, that issue is already sorted. Aya, for the case of children, missing children, we get missing children or involved in abuse. We get a lot of missing children cases here. Someone comes, ameokota mtoto, comes with the child to the station. You report, and we tell you, you go back with the child, come with the child tomorrow. Which is very risky for you, because huyu mtoto ukienda nayo, kitu yote ikifanyika to that child, you are the one who is liable. But once we have the gender desk, gender desk comes complete, as I said, itakuja na space for children. It comes even with the cells for kids. You know, that here in Mathare, it's a slum, so we have children maybe around 14 years who are involved in crime, the ones who conflict with the law. So even them, they have their own right. We are not supposed to mix them with others. But once we get the gender desk, it comes with the cells, the children's cells for both male and female. So at that time, our issue is sorted. Such cases of kids, we will not tell you to go back with the child, but now that we have the gender desk, we'll keep the child there. So you see, once we get this gender desk, I think our issues will be sorted more than halfway, 3/4. So that is why when you guys say that is your biggest issue, we say let us pick up and we are pursuing. Maybe very soon we are going to get that. Already we've gotten the furnitures, we are somewhere. So I want now to hand over to the chief. She picks up her part. Thank you so much, all of you, for listening. Yeah, it's glad to be here with you this afternoon.
Haya, tumpigie inspector makofi. Moja tu, sio wanasiasa. Makofi. Haya, sasa tutatumia lugha ya Kiswahili na wakati mwingine tutatumia Kiingereza. Kuna wale wameingia after tumeanza introduction. Ni kina nani mnaweza kujiintroduce?
We want to by 4, we complete the discussions.
Okay.
By 4 we can be able to.
We are going to very fast, very fast, very fast. I introduce yourself very fast.
Habari zenu?
Ni saa 9 kamili, nimepewa only 1 hour kwa hii hall.
Poleni kwanza kwa kuchelewa, kazi ilikuwa mingi kidogo. Naitwa Mary Wangeshi Nyambura, nafanya kazi kwa hii kijiji. Mimi ni community mobilizer, village elder, CHP, pia nasaidia ofisi ya chief kazi Kiboro sub-location.
That is Kiboro team. Kiboro team mwamke wote. Mara moja Kiboro team, mlichelewa? Okay, Kiboro team kwa ishara ya mkono tu hivi. Alafu assistant chief ajiintroduce. Wengine tukae chini. Chief, the assistant chief Kiboro, just say your name.
Alois Buti, Assistant Chief, Kiboro Sub-Location.
That is the assistant chief of Kiboro. Kiboro is just part of this Kampala. That is the village elder for village 1, the 2, Maisha and Camilo.
Okay, now just a show of hand. We are going very fast, very fast.
Yes, habari zenu wote. Kwa majina mimi naitwa Joseph Chege, jina la mtaa ni Kamilo, na mimi ni chairman pale kijiji cha Mutisia Village 1. Karibuni sana.
Asante Chair. Aya, maisha
Habari yenu wote. Mi jina ya mtaani naitwa Maisha na mi ni chairman mlango kubwa Karambi area.
pale Juja Road. Huko ndio tunanyang'anywaga simu huko.
Siku hizi ni kuzuri.
Sasa habari zenu. Sababu ya inspector na timu yake kukuja hapa ni hii. Tumekuwa na cases mingi sana ya watu kudhulumiwa kijinsia. Gender based violence, mavita. Tunapigana na stove mpaka nyumba ya ploti inachomeka. Wanawake wanapigwa ama wanawake wanapiga wanaume. Sasa Kampala ndogo imekuwa battlefield. Watoto wadogo wamekuwa mabibi za watu. Tulifanya baraza hapa na chairman wao kujiintroduce.
Oh, poleni. Habari zenu? Mimi naitwa Edward Gorogoro, mimi ni chairman ya Kidaduru namba ile Hospital Ward.
Asante. Sasa kuna wakati tulifanya hapa baraza, tukasema watoto wanaingia Kenya wengi sana kutoka Uganda. Hawa watoto wakifika hapo wanadhulumiwa sana, na hawa mama walikuwa wamekasirika sana hawa, wakisema watoto warudishwe shuleni. Ha? Oh, English. Oh, nimeambiwa mutasikia Kizungu. Nani asikii Kizungu? Tutakuwa tunachanganya kidogo kidogo. What I'm telling them is this. The reason why we are here is because of cases, there's so many, many cases of gender-based violence. We've been having visitors from our neighbor country, Uganda, and children have been ferried with buses from Uganda to Kenya. Very young kids are here in Kenya. There's a time we hold a baraza and we instructed all the children from Uganda to go back to Uganda and go to start schooling. Because most of them are just coming here and they were subjected to child labor. Some of them were married off to men here. So those young girls between the ages of 13 and 14 are wives here, are people's wives. They come to Kenya, they get husbands, they get pregnant. After getting pregnant, they are thrown out of their houses, they are beaten. Ni ukweli. These girls are beaten, these girls are subjected to torture. They come to our offices. At times we contribute money for them to go back to Uganda. And that man disappears in Eastleigh. Some of them are doing child labor. They are working as house girls in the neighboring sub-county. Above all, these girls are being beaten kabisa, wanachapwa kabisa na wanaume. They are beaten because they cannot resist. So the reason why we're here, we want to know what can we do as a community? What can you do to assist these young girls so that they can know their rights? They can say no, usinichape, don't beat me. If I'm wrong, take me to the chief. If I'm wrong, take me to the police. What do you think we can do as a community? Because when you are here in Kenya, we are in one community. Inaitwa Kampala Dogo. Ni ukweli? Is it true? I remember an incident of a young girl from Uganda who was pregnant. That girl was beaten mpaka mimba ikatoka. And when that mimba ilitoka, that man threw that lady nje ya nyumba. And we rescued that girl, we took her to hospital. Kama mimba inamwagika. The girl was later admitted at Mama Lucy. We went there with kina Salim, yeah, kutafuta fare to take that girl back to Uganda. So the reason why we are dwelling so much in Uganda, because these people, the Baganda men, Haki, you don't love your wives, you don't love your girlfriends. You only have one purpose with them, sleeping with them. After you are done with that, sleep, you beat them. What do you think we can do? Huh?
What do you think? Na nitapeana nafasi, mtaongea kwa Kiswahili, mimi nitatafsiri kwa Kiingereza. What do you think we can do here to stop those batterings, to stop those frustrations, to stop those whatever is happening here at Kampala Ndogo? I think in a week, we have in a week or 5 days, 3 cases must be there in the chief's office. 3. Every 5 days, kuna case of gender based. If I'm not wrong, Butichi, wamehama huko wako huku kwako. Is it true?
It's true.
Yeah. What can we do? Nani ataanza kuongea? Mungai, sema kitu. Who is taking minutes?
Habari zenu. Nzuri. Kwa jina mimi naitwa Michael Mungai, mimi ni mwenye kijiji. Na vile ningeongea kulingana vile bwana chifu amesema na vile madam Sisi amesema, ni lazima tuelimishe hawa wasichana wanatoka Uganda, wajue wako na haki zao, sababu wakishafika pale wanaambiwa ukijaribu kuongea itakuwa kwa sababu hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Kwa hivyo ni mpaka utii vile nafanya. Ni wengi wanaenda Isiri, wanafanya kazi, wanaume wanashinda hapa kwa rudo, kuja jioni mwanamke, hebu umefanyia pesa ngapi? Hebu leta hiyo pesa. Na mwanamke ameshinda pale sura hapa nje. Kwa hivyo kuna kesi nyingine, mama mwingine alipigwa pale. Na kumuuliza kwa nini hukwenda kuripoti huko ng'ambo. Hapana, siwezi enda kuripoti kwa sababu huyu mtu ni wa kwetu karibu. Na nikisha ripoti hiyo mambo itakuwa nini? Itakuwa mlima. Alikaa namna hiyo, akaenda pale hospitali akatibiwa na akanyamaza. Kwa hivyo ile kitu ya maana ni hawa watu wanatoka Uganda waelimishwe kujua haki zao. Najua mtu akiwa hapa Kenya, kuna sheria ya Kenya ile nafaa inalinda kila mtu. Either uwe Uganda, uwe Tanzania, ikifika hapa sheria ya Kenya inafanya nini? Inakulinda. Hivyo tu ndio nafaa waelimishwe ndio waweze kujua wako na haki kuwa na Kenya na wako na haki kukaa Kenya bila kudhulumiwa na mwanamume yoyote au mwanamke yoyote. Asante.
To me, I could add us to include also landlords. Because even if we educate those Uganda girls, and that girl has come to be your neighbor, and you are not bothering whether the girl is married there or she's a kid there. So we need to include to be our brother's keeper. The problem here is that we are not our brother's keeper. So I can urge us that if you see something fishy happening near your area, just try to report. Because we have chief here, we have police station there. But you see, some of people scared to go to report. Other things here which is happening, and it is happening, people, they should be wafundishwe, enlightened not to tackle this matter traditionally, because that is the main issue.
Enlightened us. Kangaroo courts.
Unakaa tu unasema wacha hii ni baraza ya wazee tuongee tumalize hii maneno. So because kila kinafanya tuwe hapa ni that people should know the step forward. Saa hii mahali tuko, tukitoka hapa, tusitoke tu hapa just tumekuwa hapa. Tutoke hapa tukiwa tumeelimika step moja mbele. Tuko pamoja? So wale majirani zetu, taka kujua huyu jirani anakaa na huyu aje. Si uende umuulize, ni ujaribu kuchunguza from far. Tuko pamoja? Sababu kuna mwingine anasema shughulika na maisha yako. Even those girls, I have met some of them, ask them, wewe unakaa pale kama nani? Awe mzae usinisumbue. So you meet, tuanze saa hii tujue hii ni mzigo yetu na tuibebe kama ya nani? Yetu. Asanteni.
Thank you. What he's saying that we should be our brothers' keepers. We are supposed to incorporate the landlords so that in case of anything within your plot, all cases must be reported to the chief of the police station. And that's why I'm coming back to you, the inspector. You want that gender desk like yesterday. And again, when we have that gender desk, we We should be having an officer manning that desk. Some of the officers are very arrogant. You come to the police station, you've been battered. Mama, unataka nini? Sema haraka. And so these people get scared. You know, they are the training, the police officers are used to that noise and that big voice. Sema, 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 and somebody is scared. Umetandikwa when you go to the police station, and the police is very arrogant, doesn't want to know your problem. And at times, police officers send away cases, these domestic cases. Enda kwa chief. And this person is bleeding. So, as much as we need that desk, can we kindly know who is going to run that desk? Is it Halaki? Or is it somebody else? And but when I get there, I'm not able to talk. I'm scared. Yeah, that the eyes of that police officer, you cannot face it. So we want friendly officers, eh, who can ask you, hey, Pane, who slapped you? We don't want those people, when you get there, it's like you've gotten to another pattern. Yeah? Because when you are beaten, you suffer mentally, sindio? So you need somebody just to soothe you, who can stop slowly and tell you, hey, what happened, eh? How did it start, eh? Have a chair or have a seat. But these officers, where? Yeah.
Juu sheria na kuomba kusema case tuelewane. Cases za defilement, cases ya defilement, there is no consent.
Haina kuelewana.
Ujuange hivyo kutoka leo. Maybe an officer anaweza, unajua we kwa kila nini huwezi kosa yule officer maybe anataka kucompromise hiyo case, akwambie mwelewane, because hata mimi hii case I am not aware of this case. Nimesikia, lakini I know her. Yeye ni one of the people, the hiyo team ya kunegotiatia watu huko. Yeye she's one of the leading, yes. Yeah. Yeye anakujanga na anasema unajua sasa ni mtu wetu, ni mtu wa nyumbani.
Watu wa nyumbani
Yeye wenyewe ni vile tu ilimuhappenia hiyo wakati. But I just want to make it clear to all of you. Cases are defilement, there is nothing that is called consent. Hakuna consent. Hiyo case, state is the complainant. Na hiyo ni case hata wewe ukuwe mzazi, ukuwe nini, ukuwe nini. Now another challenge that we normally get ni what these people do. Saa ile umeprosecute, mi mwenyewe niko na kesi mbili yao Waganda, mi mwenyewe I am the investigating officer na nimepeleka kotini. Saa ile umepeleka kotini, wanakuachia kesi, wanatoroka wao, wameungana, wamesikizana, hata huyo msichana anapelekwa Uganda, anaenda anazaa, wanaendelea na shughuli yako.
wanatoroka. Unabaki hapo kwa ndoa.
Case 3 years down the line, I had a case even yesterday, ilikuwa na hearing, and these people I can't get, wametorosha witnesses. Msichana mwenyewe amemtorosha. Sasa wanakuambia wewe, si ulikataa mambo yetu tukasema tuelewane, ujue vile utafanya kesi yako. So you see, so mi husema polisi, mnajua tukiletwa kwa mahali, mi nakuja tu nafanya kazi, I work for you 2-3 years, then natole mwenye anasaidika kwa hii mambo yote, whether it's the knowledge we are bringing, whether it's the gender desk, whatever we are bringing here, ni yenu ya community. Sisi ni kusaidia nyinyi, ndio tuko hapa tuwasaidie, tuwa enlighten. Hii tatizo tu mwenye atatatua ni nani? Ni nyinyi. Mimi hata nishinde nikisema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, kama nyinyi hamjaamua kama community, hatuwezi saidika kwa hii mambo ya nini. And it is a big concern even to me. Mimi nimeona kwa hii nini yote, my station inaanzia Mashimoni inaenda mpaka Mlango Kubwa, but the place that I have a very big issue ni hapa Kampala Ndogo. Why? We don't get support from the community. Kila siku I talk to them. Kesi zikikuja station nasema nyinyi si msikizane, landlord ukiwa hapa we unaona ama neighbor unaona huyu ni msichana mdogo, she's 13 years. She's living with a man kama bibi. What are you doing about it? Nyi kama community mnafanya nini?
Anasema she's happily married.
Nasema hivi,
Yeye ni wa
Bwana Senior Chief Mlango,
Kuria.
Ah, huyu ni Mganda.
Senior Chief Mlango,
This is Muganda.
mimi nimeomba hivi,
Eh.
watu kuelimishana ni kitu mzuri. One, officers, malilio yangu nimeanza na wewe, hakuna siku sijawahi kupigia simu kama shida iko Mlango. OCS ya Pangani, Tipot ya Muthaiga, Wamechukua sisi viongozi wadogo, ndio naona hatuna nguvu sasa hivi. Huwezi piga simu na umuelezee na achukue jukumu vile kama ni kiongozi mkubwa. Sisi hatukuangi na bunduki. Ndio naona vijana wanafanya kiburi hivi, na wazazi wenye ako 45 anaotongoza msichana 15 years. Nyinyi hamjatupatia formula gani tutafanya kazi na nyinyi? Tunafanya kazi kama tuko kinyume cha sheria. Sasa sisi viongozi kama ni Mr. Salim ndio huyu akiongea watampiga, sikudanganyi.
Nani anampiga?
Wenye kufanya uhalifu, wenye kufanya makosa watapiga chamani mkubwa. So mimi naomba hivi, one, senior chief ako hapa, alati OCS. Kama sisi ni viongozi tukue na nguvu, tufanye kazi na nyinyi pamoja. Lazima mtupee nguvu. Mungai hawezi kuja kwa area yangu ananiuliza ni nini naendelea, au aniambie Mungai asiongee sababu anaongea Kiruka. Hiyo ni ngumu sana. Kamilo ndio huyu. Kamilo tuko naye mlango. Anataka kuniuliza, wananiambia usiambie Kamilo. Na amefanya makosa, unaona? Sasa tutakaa kijiji gani ile ambao hatuna uhusiano mwema? Madam Chief, mimi nimeomba tukitaka hii maneno iishe kabisa kabisa, leo tumekuja shule. Watoto wadogo wapewe funza. Sisi waambie bwana OCS na unaweza enda polisi. Mimi naulizwa wewe ni chama ni ya wapi ya mlango? Toka hapa. Sasa umeniambia toka hapa. Mama mwenye mtoto ataenda wapi? Na mimi ni kiongozi kidogo. Anaona mbele.
Kiongozi kidogo, kaa chini basi.
Asante sana.
Kind request is this. We still have a lot to discuss. Next time we organize for such, we want to be outside.
Yes.
We want to do a baraza. We don't have to have a forum inside a closed room.
Yeah.
We want this information to go to every person who is outside there. So I'm requesting on behalf of these people here, on behalf of this, when are you coming back so that we organize? You talk to us, you listen to us. Inspector, when are you coming back? Si mnamuhitaji bado? Yes. Si maneno ni mengi? Yes. Si wametukatiza? Yes. When?
Wakuje mapema.
Mapema ndio best.
Mambo tumeongea. Madam, for your information, tunataka action.
Na feedback.
Mambo tumeongea.
Feedback.
Feedback.
Yes. Haya. Inspector, kazi kwako. Amka.
Kabla inspector, tumekubaliana tufanye baraza.
Kesho.
Si tunaweza pata public address? Si tunaweza pata public address?
Kwa mtoni ndio walibomoa hivi.
Tuongee na kanisa, tuongee na pastor, tuongee na imam ama sheikh, atupatie public address na tuende tufanye baraza. Inawezekana, iwezekani? Hakuna kitu hamwezi kusuluhisha mkiongea nyinyi wenyewe. Tuko pamoja. Na uzuri tuko na chief mzuri, tuko na inspector mzuri, kwa hivyo tufanye kazi na wao sote pamoja, tushirikiane kutatua shida zetu. Tuko pamoja. Asante sana.
Haya, mkienda si watu wameona mmekuja hapa hivi na watu wa kutoka nje ya nje. Watawauliza, si wataona mkitoka hapa. Unajua mimi najua usoro ya ghetto.
Watauliza ya macho.
Ya macho waambie hakuna. Ya macho waambie wewe kwanza ndio mere gutire kidona. Hey. Waigua. Ndio mere gutire ki. Gutire cia maitho na cia maitho ni ciathirire.
Ciathire kabisa.
Haya, mkitoka hapa wenda wakikuuliza uwaambie tulikuwa tunaongelea mambo ya kudhulumu watoto. Na umwambie si mumeona chief na askari. Imesemekana ukiguza tu mtoto mdogo hivi na kidole, wewe ni ndani. Uwe Mganda, uwe Mkenya, uwe Mnyarwanda, uwe nani, waambie mmeambiwa kutoka hapa. Na nafikiri inspector ataongezea hiyo. Uwaambie mmesikia ukiguza mtoto mdogo na kidole tu hivi, wewe utafungwa mpaka nini?
Maisha. I agree. I don't know what you said, but I trust you. I love the passion.
Nataka tupigie wageni wetu makofi. Hapana.
Tunaanza 1 2 1 2. Nimesema hivi, nimeona wale walipata E kwa class. Nimewaona hapa. Wale walianguka mtihani.
Wale walipata mark D.
Tunafanya hivi.
3.
1 2 1 2 1. Haya, haya, 1 2 go. Umechoma bwana. Haya, ya mwisho, ya mwisho. Haya, ya mwisho. Moja. Moja, mbili, tatu, kwenda. Thank you so much for coming. Okay, clap for me. Yes.
Wacha inspector tufungie mkutano akitupatia way forward.
Yes, inspector is your turn. And then that pastor, I want a prayer from a Muslim after the inspector. A Muslim will pray after the inspector. Yeah.
I'm actually very happy. Leo, I feel like I've achieved something. To be here with this team na pia community, kwa sababu kama sisi tungeita forum na nyinyi mkatae kukuja, ingefanyika? You are a very key team mwenye tunafanya kazi na wao, na mimi niko hapa, sisi wote I think chief, kama nyinyi hamko tungeserve nani? Si nyinyi ndio tumeandikwa na serikali tuwaserve. So nimewashukuru sana nyinyi wote vile tuliita. It was not even sijawaambia in advance. I think hii mkutano tulianza kupanga last week, so it was short notice still, but mlitokelezea. Chief wakanisaidia kucooperate. I only liaised with the chiefs because I was also busy elsewhere. Na regardless of hiyo impromptu planning, mlitokea na we are happy to be here. We are here to serve and help each other. Nimesikia hiyo mambo umesema, zingine zimeni challenge and nimechukua challenge positively about my officers, vile mtakuwa handled huko. I know hata mimi naelewa at times vile mambo inafanyika kwa police station, we already ni victim, alafu unakuja unakutana na ingine mbaya zaidi ya ile umeona. So I have taken the challenge positively about that and I am going to work on it. Na hiyo pande hiyo mtapata matunda. But again, nasikia tumesema, nimesikia wazee wakisema tunataka how like progress. Progress haitoki tu kwangu pekee, feedback. Feedback zinatoka pia kwenu. Si tumewarushia challenge pia, tumesema watu wenye mko kwa grassroots mwenye tunaweza saidiana nayo especially in terms of prevention ni nani? Ni nyinyi. Hiyo mambo ya tumesema hiyo ya new landlord, it's called compound to compound. Landlord kukua kuangalia ni nani anafanya, si ni nyinyi? Hata mimi na wa challenge and take the challenge positively. Pande yenu pia fanyeni kazi ile mumenipea mimi, nimechukua challenge positively about my officers, the issue of even pushing for gender desk. I am going to try my best, nione vile nitamentor my officers, vile tutasaidiana na nyinyi, but nyinyi pia take the challenge on that note, because I feel that sana sana solution inakuja kutoka nyinyi community, sio sisi polisi. Solution mingi inatoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio kwanza in terms of prevention, in terms of even giving us information, in terms of when we take the cases to the court, prosecution nini, if you disappear, you don't support me kuonekana, mi nitapeleka wapi hiyo case? So I think the bigger part is coming from you. Mimi, I'll give you the support that you ask for. I am going to train my officers on the same, how to handle people, to deal with people. We'll have special team wenye wana deal tu na mambo ya gender specifically. So I'm very grateful. Thank you so much, MIDRIFT and the team from Jordan, Uganda. It's a pleasure. You've seen the happiness smile on these people. The Ugandans are so happy seeing their people here.
And Chief for even mobilizing. If it was not because of you, this would not have been this successful. I see this has been very successful and we are very grateful. Chief, tutapanga nawe, sisi ndio tuko kwa ground. Tutaendelea kupanga. I want us to be doing more of this, even if it's monthly or every fortnight. We'll continue with nini. Tutaalika tena, si MIDRIFT pekee. There are so many organizations, ziko NGOs. Kuna yenye hata nilialika but they did not manage to come. CFK Africa, maybe next time. Niliwapea short notice of yesterday, so they didn't manage to come, but next time watakuwa na sisi. So Chief, sisi ndo tumekuwa challenge, na hata the team from MIDRIFT wamesema we do more barazas and we do it in an open space so that watu, hata mtu anapita anakuwa interested na kusikia na anapata hiyo information. So tutapanga more of that. Please, the leaders. Salim, there is a key person I wanted him to be here, Robert. Hajakuwa. Next time make sure akue.
Robert na Bena.
Robert na Bena, I don't see them here. They are key team. Na I don't know why they are not here. Yeah. And next time, Bondeni pia. Next time, Chief, tuki hold, let's incorporate what there is the same team wenye tumekuwa na wao kwa hiyo program yenye tumefanya hiyo place based leadership. They wako na program yao hapa Mathare, but pande ya Mashimoni. Hawajaliaise na wewe, but I will link you and I have someone I'm going to link you up with. And since still hata kama ni it's a different team, the area still falls under me. So I would like ile siku hata they will liaise with you na wanafanya hiyo mkutano, I want to be part of that team. So akinini utani include. I'm so grateful for everyone. So Chief, maybe I think we can conclude.
Bazungu mbo aba boy. Bakhupakho shifani ngoyila kakata kabona. Basi.